Operation Infektion ilikuwa ni operation ya upotoshaji wa habari, yani disinformation, iliyotekelezwa na KGB ambalo ni shirika la ujasusi la Umoja wa Kisovieti katika miaka ya 1980. Kampeni hii ilikuwa na lengo la kueneza uvumi wa uongo kwamba CIA iliunda virusi vya ukimwi kama silaha ya kibiolojia. Katika kipindi cha vita baridi, Umoja wa Kisovieti na Marekani walihusika kwenye vita vya propaganda kwa kutumia mbinu tofauti tofauti ili kuchafua taswira ya mpinzani wao. KGB iliona fursa ya kutumia mlipuko wa ukimwi katika miaka ya 1980 kama njia ya kudhoofisha uaminifu wa Marekani duniani. Hivyo malengo yao yalikuwa ni kuharibu sifa ya Marekani kwa kuifanya ionekane kama taifa lenye maadili mabaya na linalotengeneza magonjwa hatari kwa binadamu. Lakini pia walikuwa na lengo la kuzua taharuki na mgawanyiko ndani ya Marekani, hasa kwa jamii zilizoathirika na ukimwi, kwa maana ya Wamarekani weusi, mashoga pamoja na wahamiaji. Lakini pia walikuwa na lengo la kuimarisha nafasi ya Umoja wa Kisovieti katika medani ya kimataifa kwa kujiweka kama mtetezi wa haki za binadamu dhidi ya Marekani. KGB ilitekeleza operesheni hii ya Infektion kwa kutumia mbinu kadhaa za kisasa za upotoshaji wa habari. Hatua ya kwanza, waliamua kuanza kueneza uvumi katika nchi ya tatu. KGB ilitumia gazeti la India linaloitwa The Patriot kuchapisha makala mnamo Juli 1983 yenye kichwa cha habari kinachosomeka AIDS may invade India, Mystery Disease Caused by US Experiment. Ukimwi huenda ukaiathiri India, ugonjwa wa ajabu ulioletwa na majaribio ya Marekani. Makala hii ilidai kuwa virusi vya ukimwi vilitengenezwa katika kituo cha utafiti wa kibiolojia cha Marekani kinachojulikana kama Fort Detrick, Maryland, na KGB ilidai kuwa majaribio yalifanywa kwa wafungwa, mashoga na Waafrika weusi, kisha virusi vyao vikaanza kusambaa duniani kote. Lakini hatua ya pili ya upotoshaji, waliamua kutumia vyombo vya habari kuthibitisha uvumi huu. Baada ya taarifa hiyo kuchapishwa, vyombo vya habari vya Kisovieti vilianza kurejelea kama ushahidi wa njama za Marekani. Lakini pia gazeti la Urusi la Pravda pamoja na vyombo vingine vya propaganda vya Kisovieti vilianza kueneza habari hii kwenye nchi za Afrika, Asia pamoja na Amerika ya Kusini. Redio ya Moscow na vyanzo vingine vilianza kurudia mara kwa mara uvumi huu hadi ukawa ukweli bandia kwa watu wengi duniani. Lakini hatua ya tatu, waliamua kuweka nguvu kwenye nadharia ya njama. KGB iliwashawishi baadhi ya wanasayansi, wanaharakati na waandishi wa habari kuendeleza hoja kwamba ukimwi ulikuwa ni silaha ya kibiolojia iliyotengenezwa na CIA. Nchi nyingi zilizoathirika na ukimwi zilianza kuhoji jukumu la Marekani, na hata baadhi ya wanasiasa wa Afrika walishutumu Marekani kwa kutengeneza virusi hivi kwa ajili ya vita vya kibiolojia dhidi ya watu weusi. Lakini propaganda hii ilisababisha maandamano makubwa sana katika baadhi ya mataifa na kuzidisha taharuki dhidi ya nchi ya Marekani. Hii ni mojawapo ya operation iliyoleta athari kubwa sana duniani. Mfano, upotoshaji ulioenea sana duniani. Kufikia mnamo mwaka wa 1987, makala zaidi ya 40 zilikuwa zimechapishwa katika vyombo mbalimbali vya habari zikidai kwamba Marekani ilitengeneza ukimwi. Uvumi huu ulikuwa umeenea sana katika nchi za Afrika na Amerika ya Kusini, ambapo baadhi ya watu wao bado wanaamini hadi hivi leo. Lakini pia ilileta athari katika mgawanyiko wa kijamii ndani ya Marekani. Makundi yaliyoathiriwa zaidi na ukimwi, hasa mashoga na Wamarekani weusi, yaliona serikali ya Marekani kama adui, na watu wengi walipoteza imani na taasisi za afya za Marekani, jambo lililochelewesha juhudi za kupambana na ugonjwa huo. Mnamo mwaka wa 1987, idara ya mambo ya nje ya Marekani, US State Department, ilitoa taarifa rasmi ikikanusha uvumi huu. Lakini pia Dr. Jacob Segal, mwanasayansi wa Ujerumani Mashariki aliyehusika na kueneza uvumi huo, baadaye alikiri kuwa alipata taarifa zake kutoka KGB.
Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka wa 1991, maafisa wa zamani wa KGB walikiri kwamba Operation Infection ilikuwa ni sehemu ya juhudi zao za propaganda. Na ilipofika mwaka 1992, Yevgeny Primakov aliyekuwa mkuu wa KGB alikiri kuwa Kisovieti walihusika na operesheni hii ya uongo kuhusu ukimwi. Hata hivyo, nyaraka za zamani za KGB zilipatikana zikionyesha jinsi walivyopanga kampeni hii ya habari bandia. Operesheni hii ilileta mafanikio makubwa sana kwa watu wa Kisovieti, kwani ilifanikiwa kwa muda mrefu katika kuharibu sifa ya Marekani duniani, lakini ilizua mgawanyiko wa kijamii ndani ya Marekani. Ilifanya watu wengi waamini kuwa ukimwi ni njama ya CIA na jambo linaloendelea hadi leo kwa baadhi ya watu. Lakini kwa upande mwingine, operesheni hii pia iliishia kuleta madhara makubwa sana kwa jamii na kiafya, kwani ilichelewesha juhudi za utafiti na tiba ya ukimwi kwa sababu watu walipoteza imani na taasisi za afya za Marekani. Ilichochea hofu ya chuki dhidi ya Marekani hasa katika mataifa yanayoendelea, lakini pia ilidhoofisha mahusiano ya kimataifa ya Marekani, kwani nchi nyingi zilianza kutilia shaka nia yake katika masuala ya afya. Operation Infection inabaki kuwa mfano wa jinsi habari za uongo zinavyoweza kuenea kwa uharaka na kuathiri siasa na jamii kwa miaka mingi sana. Leo hii mbinu kama hizi zinatumika kwenye mitandao ya kijamii na zinahusiana na propaganda za kisasa zinazoendeshwa na mataifa tofauti duniani. Kwa kifupi, Operation Infection ilikuwa mojawapo ya propaganda zenye mafanikio makubwa zaidi zilizowahi kufanywa na Umoja wa Kisovieti dhidi ya Marekani. Ingawa ukweli ulibainika baadaye, lakini uvumi huu uliathiri sana jinsi watu walivyoona ukimwi na serikali ya Marekani kwa miongo kadhaa. Mpaka hapo ndio mwisho wa makala hii ya Operation Infection. Jina langu naitwa Abdul Kingungo.